Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Leo tukiangalia Mstwambogo kuna umeme, Marurani kuna umeme, hapa juu kuna umeme, ukienda Songa Mbele kuna umeme. Leo hapa Nelson Mandela ambaye ndio imepakana na Simanjiro tayari umeme umefika, lakini sisi sijui kwa nini tumetengwa.
Wengine wanachoma mipira mpaka sasa ili kupata mwanga ndani, na wengine wanatumia diesel kuchoma vile vibatari vya zamani.
Na mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa. Hapa leo tumefika katika kitongoji cha Burka, kijiji cha Mungush, kata ya Bwawani, ambapo wananchi wa kata hii wameamua kupaza sauti kwa Paul Makonda ambaye kwa sasa ndio mkuu wa mkoa wa Arusha, wakiomba msaada basi kupatiwa hasa huduma ya umeme kwenye eneo lao. Lakini sio hilo tu, wana maombi mawili. Moja ni umeme sana sana, lakini pia la pili ni kuhusiana na miundombinu ya barabara. Wananchi hawa wamesema kwamba ni hatua kwa hatua mpaka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, kwa sababu wanaamini kwamba wakifika kwa Paul Makonda basi kero zao zitatatuliwa. Mimi ni Abel Said Lowassa, endelea kufuatilia Asalo TV Online na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na hapa wananchi hawa wanasema.
Naitwa Ombeni Molel, mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Burka, mwanakijiji ya kijiji cha Mungushi. Kero yetu sisi ni umeme. Kwanzia mimi nina nyaraka nimepeleka ofisi ya kata 2017 kwa ajili ya umeme kuja Burga. Hivi leo tunavyozungumza magari yameshazunguka kwenye hichi kitongoji zaidi ya mara 4. Magari ya serikali, Mheshimiwa diwani amefika akatoa ahadi, mbunge amefika akatoa ahadi. Hadi sasa tunazungukwa na vitongoji zaidi ya 4. Songa Mbele upande wa magharibi, Mwanditi kusini, mashariki Kerikenyi, Umoja. Imeachwa hichi kiziwa chenye kaya 600. Tuna taasisi kama 5 za kama kanisa. Tuna mashine za kusaga kama 4. Visima vya maji kama 6. Ina maana kila nilivyokuwa madarakani mashine ikiharibika leo mpaka niende spare Moshi. Wananchi wanateseka, ukitaka kusaga hapa tukikosa unga ni wiki moja. Tumeenda Mbuguni au Nduruma. Kero yetu sasa hivi leo tukitoka hapa ni mguu kwa mguu mpaka kwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Makonda tuna imani naye, mama amemleta hapo, mama ametuambia 27,000 kwa kila kaya. Waziri wa nishati Biteko amesema 27. Waziri mkuu amesema 27,000. Tumeahidiwa, vipimo vimefanyika, lakini vipimo vya kutudanganya. Leo tumeamua kama wananchi wa kijiji cha kitongoji cha Burka, maana tunanyanyasika, hatujulikani. Na kama Samia sisi ni Watanzania, kama Tanzania si kama sisi ni Watanzania, tunahitaji hiyo umeme uje. Tumeteseka sana. Kama ahadi ziko, nguzo zimefika mpaka mpakani. Hizo nguzo zimerudishwa. Tukasema hatujulikani. Kama Burga iko kwenye ramani ya Tanzania, tukafanywa kama kiziwa, hata mkuu wa mkoa aje hapa. Asimtume mkurugenzi aje, maana ni mtetezi wa wanyonge.
Mimi kwa jina naitwa Alois Loiva Molel, ni mtendaji mstaafu. Ni sisi kama wananchi tunanunua sola ya milioni 4. Haijachukua siku mbili imekufa. Yaani majenereta tumenunua mpaka tumechoka. Mambo ya kusaga tumechoka. Tukasema kulikuwa ni kuna nini? Sisi sio Watanzania. Sisi tuna nguvu kazi, vijana tunao na tunaweza kufanya kazi hata tuambiwe hata ni hela gani inahitajika ili tupate umeme. Baada ya Makonda kuja tukasema Samia amefika kwetu. Yaani kila kiongozi akitaka kufika hapa hafiki, lakini tuna imani na Makonda. Na tumesema leo ni mguu kwa mguu mpaka kwa Makonda. Na tukitoka hapo TANESCO, na ikishindikana mama naye atafika hapa. Makonda atusikie na hatutaki awakilishwe. Tunamhitaji Makonda afike kwa sababu ndio dawa yetu. Jamani, Makonda ni nani? Dawa yetu.
Kwa majina yangu ni Mchungaji David, kijiji cha Mungushi, kitongoji cha Burga. Changamoto tulionayo ni kuhusu habari ya umeme. Kwa muda mrefu kumekuwepo na changamoto ya umeme.
Hasa sisi ambayo pia tunahudumia taasisi kama wachungaji, inatokea kwamba siku ya ibada hata wenyewe wananchi wanashindwa kuhudhuria ibada kwa sababu ya kwenda kutafuta mahitaji kama vile kusaga, kama vile kutafuta mahitaji mengine ambayo yanaendana na habari ya umeme. Na sio hilo tu, taasisi zilizopo kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia wananchi au washirika inashindikana kwa sababu pia vyombo vinasaidia, lakini tunashindwa kuhudumia vile vyombo. Kwanza mafuta imepanda, na sio hilo tu, zile mitambo zinashindwa kuhudumu kwa sababu mara kwa mara huharibika na spare kufuatiliwa sehemu mbali, ambayo inaleta changamoto. Na sasa tunajikuta kwamba hata maandiko yanatuambia kwamba mambo ya sirini ni ya Mungu, lakini yaliyowekwa wazi ni ya kwetu na watoto wetu. Na tayari umeme umeshawekwa wazi iwe ni ya kwetu na watoto wetu. Hivyo tunamwambia Makonda popote alipo kwamba na sisi hatujali, serikali yetu itujali kama wananchi wa Tanzania. Na sio hilo tu, niseme tu kwamba na kitabu cha Habakuki anasema na mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Ninamwambia mkuu wa mkoa ahakikishe kwamba anasimama kwenye zamu yake, angalau kututetea na sisi kama Watanzania, ili na sisi umeme uweze kutufikiria. Kwani tukiangalia visima ambavyo viko kwenye vitongoji vyetu, tuna visima zaidi ya 4, lakini yote yameshindwa kuendeshwa kufuatana na mitambo tulionayo kuharibika. Kwa hiyo tunafuata maji pembezoni mwa vijiji vilivyotuzunguka. Leo tukiangalia Msitu wa Mbogo kuna umeme, Marurani kuna umeme, hapa juu kuna umeme, ukienda Songa Mbele kuna umeme. Leo hapa Nelson Mandela ambaye ndio imepakana na Simanjiro tayari umeme umefika, lakini sisi sijui kwa nini tumetengwa. Hasa tukiangalia nguzo ziliwahi kuletwa katika kijiji chetu, lakini ikaja kuhamishwa kupelekwa sehemu nyingine. Ni kitu ambao tulihisi kwamba tumetengwa. Hivyo tunaomba kwamba rais wetu Samia Suluhu atusikie popote alipo, na pia Makonda ambaye amesema yeye ni mtetezi wa wanyonge hapo alipo atusikie leo kwamba tunahitaji msaada kutoka kwake.
Kwa jina naitwa Elena Kazimoto Mole. Kilio chetu kikubwa ni umeme. Kwa kweli tunateseka kama wamama. Mwanga wanapata kupitia, wengine wanachoma mipira mpaka sasa ili kupata mwanga ndani, na wengine wanatumia diesel kuchoma vile vibatari vya zamani. Imfikie mama kwamba wamama wanateseka jamani. Mashine tunaenda Mwandeti, sehemu inaitwa Mwandeti. Jamani, si kawaida. Unaenda unakuja usiku, mafuriko, mpaka unasema nitakuta watoto. Kwa hiyo jamani, kilio chetu ni hicho tu, mama atukumbuke.
Kwa majina mimi naitwa Frenki Sayanga Laiza, mzaliwa wa kijiji cha Mungushi, kitongoji cha Burga, kata ya Bwawani, wilaya ya Arusha DC, mkoa wa Arusha. Kama unavyoona jiografia ya kitongoji au kijiji cha Mungushi, ni kama kero yetu ni umeme. Tuna umeme ambao ni moja ya miundombinu na barabara. Miundombinu ya umeme imekuwa kero ndani ya kijiji, hasa ndani ya kitongoji chetu tuliopo. Kama ulivyoona hii kitongoji, ukijaribu kuangalia kilomita za mraba kutoka hapa mahali kisima ipo, naweza ukawa na kilomita 4.5. Kwa hiyo sisi kama tunasema kwa mkoa aweze kupata taarifa zetu kuhusu swala la umeme, kwa sababu miundombinu mingi inaharibika. Ukiangalia hususan watu kama mtu akitaka kunyoa leo, kama ndevu yangu kama unavyoona ningenyoa, lakini mpaka nigharamie nitumie 5,000 kufuata saluni. Kwa labda kama sola hamna, wengine wanaenda kuchaji simu kwenye nyumba za vijiji vya jirani Mwandeti, Songambele, Umoja. Kwa hiyo ndivyo ilivyo changamoto ambayo inawakabili wana kitongoji wa Burga.
Hata hivyo, wananchi hawa waliamua kufunga safari ya moja kwa moja kuelekea kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa ajili ya kusikiliza kilio chao.
Safari hii ya kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa haikuzaa matunda, ambapo wananchi hao waliamua kuelekea ofisi ya TANESCO Arusha na kuzungumza na meneja wa TANESCO Arusha Bwana Andrew L. Ako ili kupata majibu sahihi juu ya kusambazwa umeme kwenye kitongoji chao.
Niliokuambia nguzo zililetwa, zikamwagwa, zikawa tayari kwa sababu ya kitongoji kile na ikawekwa bajeti, lakini ghafla zikahamishwa. Tukaona kama vile kuna ujanja au kuna namna ambayo sisi hatustahili. Ndicho kinachotutia hofu, kwa sababu viongozi wanasema kila siku, kesho, mwaka huu, mwezi huu. Tuna miaka 4 mheshimiwa, tuna miaka 4. Amekuja katibu wa mkoa, amekuja katibu wa wilaya, wote wametamka, lakini kutekelezwa sisi imekuwa ni ngumu. Imekuwa kitu ambacho tunaona kama vile hatuna haki ya kutendewa kitu kama kile. Na ndio maana tukatamka kwamba ni gharama gani au ni jinsi gani tunatakiwa tufanye ili tuweze kutekeleza, ili wananchi pia tupate haki ile.
Mimi naamini TANESCO ifanye kazi, sisi ni shirika la umma, hatufanyi uhuni wenye kazi za serikali. Kwa hiyo nguzo ikifika sehemu kwa ajili ya mradi fulani, lazima kazi lazima ifanyike. Huwezi kupeleka nguzo kwa fulani ukavitoka sababu yako, hiyo haipo. Hatufanyi kazi mtu mmoja sisi. Kwa maana nimekuambia malengo ya Burka yapo na itafanyika ndani ya mwaka huu, umeme mtaupata. Tupeni muda, imani mwenayo, kazi hiyo itafanyika, umeme mtaupata. Mna kama kingine zaidi ya hapo.
Pengine mheshimiwa, nini imekuwa ngumu zaidi sisi wakati huduma zimekuwa karibu na sisi pale, kwa sababu haizidi kilomita 2.5 mahali umeme ulikofika, haiwezi kuzidi kilomita 2.5 au 3. Ni ugumu gani ambapo serikali TANESCO walifika pale wakaona kwamba kuna ugumu wa kufika umeme Burka kama wananchi wengine ambao wanastahili haki hizi? Kwa sababu
Nimekuambia hivi, kuna vitongoji 8 havina umeme pale kata ya Bwawani. Wanahitaji kama nyie tunataka kama nyie tu. Kwa vitongoji 8 huwezi kusema nyie mmeonewa peke yenu, hapana. Mimi nikasema ya kwenu imepata budget hii tunavyoongea. Hao wengine 7 watoka hawana bado, wanahitaji pia. Tena wao kilalamika wote hivyo. Nafika kwa wakati mmoja huwezi kufika kwa watoto kwa wakati mmoja, haiwezekani. Tuenda kwa awamu, kila mtu atapata. Awamu hii ni ya kwenu, mtapata. Kwenye vitongoji 15 tumefanya 7 ndani ya muda mfupi huu. Kata Bwawani kata ambayo ilikuwa ina umeme kwa muda mrefu sana. Lakini ndani ya miaka miwili vitongoji 7 vimeguswa. Taka nyie pia mwe proud kwenye hilo. Na ya kwenu sasa hivi ipo kwenye mpango tunavyoongea. Mbunge analifuatilia, mbunge anajua kila kitu na analifuatilia vizuri sana swala. Tuko na diwani tarehe 3 kule kwenu mwezi huu juzi la wiki iliyopita kwa kule Jumatatu kule, ambayo tumetembea kote kule tarehe 3, tumeangalia kote. Kwa hiyo kule hatujakusahau bado tunafanyia kazi. Mimi naamini mngempa nafasi kwa kama miaka miwili 7 vitongoji 7 vimefanyiwa kazi bado 8. Mngetupa muda. Nimesema mwaka huu mtapata umeme.
kwa hiyo ni miaka miwili tunasubiri tukufungiwa umeme.
Mimi achana nayo. Mimi nasema mwaka huu mtapata umeme.
Mheshimiwa, asante mwenye kitongoji chetu hususan ambao ni kitongoji chenye watu wengi kama kaya 600 kwa haraka haraka ukihesabu. Lakini at least tumekuwa kwenye mikutano mikuu ya vitongoji ya vijiji, lakini tunaendelea kuadaliwa pia kwamba umeme mpaka mwezi wa 4 swala la umeme Burga imeisha, lakini tumesubiri. Najua tunanukuu kiongozi anachokuzungumza alafu baadaye tunarudia kuliuliza. Tuliambia mpaka tarehe 20 mwezi wa 4 itakuwa swala la umeme Burga imeisha. Maana tulikuwa tunaimba tangia miaka 5 iliyopita swala la umeme, lakini imeisha mwezi wa 4 tukarudi. Vipi? Tukasema kulikoni? Ni kwa nini tusiende kwa mkoa angalau hata ahusiane na mkurugenzi wa TANESCO tuweze kupata huduma kwa wakati stahiki? Kwa sababu sisi tumekuwa tunadanganywa na wanasiasa, oh tutapata mwezi wa 4. Hilo sasa nyie mnalionaje kwa hilo? Kwa sababu mheshimiwa diwani naye ni kiongozi, lakini pia tunaangalia kwamba ni kiongozi lakini mwanasiasa. Atulengeshi maneno ambayo tukaweza tukarizikana naye. Kwa sababu kitongoji cha Burga ina visima 4, ina taasisi zaidi ya 4 ambazo zinahitaji kupata huduma za umeme kwa haraka zaidi, mheshimiwa. Kwa hiyo hebu mtupe majibu kwa hilo kwamba je, hili la mwezi wa 4 lililopita nyie mnatuambia ni mwezi wa 6 au mwezi wa 7, ili najua tunaweza kwenda na vitu ambavyo majibu yake tunaweza tukarizika, mheshimiwa.
Kule mwezi wa 8 kile kitongoji kikubwa sana. Mimi nimetembea juzi kule. Hatuwezi kufika kila nyumba ikafikiwa. Lakini mtapata maeneo mwenyewe, sema tuanzie hapa, mtatembea tuanzie hapa, tuanzie hapa. Na mimi viongozi wenu mnao pale, mnao. Au ule ulioongoza wenzako. Chukua namba yangu, tutawasiliana.
Tujapima ambayo nataka tuanzie wapi tufikie. Lakini kama kitongoji kizima inaweza kuwa ngumu kidogo. Lakini huduma mtapata. Ifika mwezi wa 8 mtakuwa mshapata huduma tayari katikati hapo.
Swali langu ni hivi, wamezingatia nini sisi kufungwa boksi na kurukwa? Kwa sababu kitongoji cha Burga ni kitongoji ambayo tumefungwa kwenye, yani tuko kama korongo fulani, tumefungwa boksi, hapa kuna umeme, hapa kuna umeme, huku kuna umeme, huku kuna umeme, tukaachwa kitongoji cha Burga peke yetu sisi wenyewe. Wamezingatia nini kuturusha sisi umeme na kupeleka kule mbali na kutuacha sisi tulie karibu?
Kata ya Bwawani na vitongoji 15. Kata kuna hata imefanya vitongoji 7 pekee mpaka sasa. 8 vibaki, mmoja ni mbaki, tezo 8 ambaye mbaki. Hamna aliyetengwa. Jana wakilalamika kule itakuwaje wote? Kwa hamna aliyetengwa hayupo. Wala msilalamike. Takumshukuru serikali, kazi inayofanyika ni kubwa Bwawani kule.
Tutashukuru wakati tunaona.
Mtauona mwezi wa 8 hiyo.
Tutaaminije?
Wewe niamini mimi. Wewe ushaikutana na mimi?
Tutaaminije kwa sasa hii ahadi yako?
Ushaikutana na mimi?
Kwa sababu tumeahidiwa sana.
Ushaikutana na mimi?
Sawa.
Mimi nimekuja tumekutana leo.
Hatujawahi kukutana na wewe.
Basi wewe trust mimi.
Basi mimi nadhani sisi tutaridhika na majibu tuliopewa ofisini, kwa sababu kweli kwa tunategemea nini? Si majibu tu. Tutasubiri hiyo mwezi wa 8, lakini tunawaombea ili mje mtukumbuke. Ikiwezekana hata kama sio mwezi wa 8, hata kama ingeanza kesho.
Na la kuongeza mheshimiwa, sisi tuko tayari mfike, vijana tuwatoe wachimbe mashimo, wafanye nini, tuvute nguzo na matrekta zetu nini, yani kuwafanya tu ili muone kwamba tuna jitihada ya kuhitaji, tuna jitihada ya kuhitaji. Hilo tu ndo nilikuwa naomba, ili tutumie vijana wachimbe mashimo, matrekta zetu zivute, nguzo zikija vijana washushe, wasogeze, wale mafundi tuwape ofa kidogo ili wajue tuna uhitaji.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.